Kwa hiyo waheshimiwa mawaziri wote kesho wataaga mwili. Waheshimiwa manaibu mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, makatibu tawala wote, wakurugenzi, watendaji wakuu na kwa ujumla viongozi wa taasisi zote za umma. Tutawaomba kesho kuanzia saa 2 asubuhi wafike kwa nyakati tofauti waweze kupata fursa ya kuaga. Lakini kesho pia taasisi za dini, viongozi wa dini, ukiacha wale ambao watakuwa na shughuli maalum siku ya Jumanne, tunawaomba kesho pia kwa makundi yao mbalimbali tuwakaribishe waweze kuja kuaga. Lakini kuna vyama vya siasa, ukiacha wale wawakilishi wachache watakaotoa salamu siku ya kesho kutwa, lakini tunaomba wanachama, tunaomba viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa nchini, kesho ni siku yao ya kuaga mwili wa mzee wetu. Lakini kuna asasi za kijamii, wasomi mbalimbali ikiwepo wanafunzi ambao watapenda kuja kama makundi maalum, wanakaribishwa. Lakini vile vile tuna makundi ambayo Mheshimiwa Mkapa kwa taaluma mbalimbali na uzoefu wake na maeneo mbalimbali aliyofanya kazi aliwagusa. Kwa hiyo haya makundi yote tunaomba kesho watumie fursa. Wanahabari wenyewe tunafahamu alikuwa kiongozi wetu kwenye tasnia ya habari, amekuwa mhariri, kwa ujumla amekuwa mwandishi wa habari. Maana nimeona pia wengine wanahoji Mzee Mkapa alisomea uandishi au alikuwa mwandishi. Mzee Mkapa alisomea uandishi wa habari nchini Uingereza, lakini vile vile pamoja na kuwa mhariri aliandika habari, aliandika makala, aliandika uchambuzi. Kwa hiyo ni mwanahabari mwenzetu kitaaluma na ni mwanahabari mwenzetu kwa kufanya kazi. Kwa hiyo kesho pia makundi yote ya wanahabari tutapata hiyo fursa. Lakini pia Mheshimiwa Mzee Mkapa alikuwa mwandishi wa habari wa rais. Kwenye kada ya habari, maana yake ni kwamba Mheshimiwa Mkapa pia alikuwa ni afisa habari. Kwa maana hiyo kesho, na kuna jingine niongeze kabisa, mwaka 2003 ndipo ambapo vitengo vya habari na mawasiliano alivianzisha serikalini. Unapoona leo kuna maafisa habari mbalimbali wa serikali, hiyo ni moja ya ubunifu wake na maono yake kwamba katika ile zama ya serikali ya uwazi alihakikisha serikali sasa inakuwa na wasemaji, inakuwa na maafisa habari wa serikalini. Kwa hiyo kwa sababu naye sasa anaweza kusema alikuwa ni afisa habari, kesho pia kutakuwa na kundi la maafisa habari wa serikali ambao watapewa fursa ya kumwaga kiongozi wao, lakini kwa namna moja au nyingine huko nyuma naye alishakuwa afisa habari kwa maana ya msemaji au afisa habari wa rais. Kesho kutwa tutaeleza mengineyo kesho kama kuna mabadiliko, lakini kesho kutwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli atawaongoza viongozi wa kitaifa na kimataifa kwenye kumwaga mzee wetu Mkapa hapa hapa kwenye uwanja wa Uhuru. Na kama nilivyosema, kesho tutatoa orodha kamili ya viongozi wa kimataifa pia ambao wataungana nasi kwenye hayo maziko. Lakini baada ya maziko ya kitaifa hapa, siku hiyo hiyo mwili utapelekwa Lupaso, kijijini Lupaso wilayani Masasi Mtwara, ambako mzee wetu kesho kutwa kwa maana ya Jumatano atapumzishwa. Sasa kule tutapeana ratiba kamili, lakini hivi ninavyozungumza viongozi wahusika wote wa kamati yetu ya makatibu wakuu na baadhi ya mawaziri, watendaji wa mikoa ya karibu kule wako kule kijijini, maandalizi yote yanakwenda vizuri.